Mtazamaji, hapa ni Katesh, makao makuu ya wilaya ya Hanang mkoani Manyara, ambapo hali ni nzito, simanzi ni kubwa kweli kweli kwa wakazi wa eneo hili kutokana na mafuriko ambayo yanaonekana na yamesababishwa na mvua, lakini maporomoko ya mlima Hanang ambao uko karibu katika eneo hili. Wakazi katika eneo hili wameamka wakiwa hawana matumaini kutokana na kile ambacho kimepotea kutokana na haya mafuriko. Wanasema msiba usikie kwa jirani, lakini ukikufika utahadithia kwa rangi ya machozi. Mimi ni Fed Wasafi Media, hebu tupate kuwasikia wakazi katika eneo hili wakieleza hali ilivyokuwa na hivi sasa mambo yao yako namna gani. Bana, habari ya wakati huu.
Habari ni salama kabisa. Kwa majina naitwa Pascali Paulo, ni mkazi wa Kateshi hapa. Hapa ni maeneo ya sokoni kwa jinsi ambavyo unaona, na hili mvua ilinyesha kutoka Jumapili, Jumamosi usiku mpaka Jumapili asubuhi, ambapo kuanzia mida ya saa 12:30 ni mafuriko yalianza. Tope zito lilitoka mlimani, ambapo kuna maeneo ya Jerodomu kule ndio yalianza kushuka na watu, miti pamoja na mawe kwa jinsi ambavyo unaona. Kwa kusema kweli hali bado ni mbaya sana, kwa sababu ni zaidi ya mamia ya watu ambao hawajulikani mahali walipo. Lakini vifo ni vingi sana na bado utafutaji unaendelea. Kama ambavyo unaona asubuhi hii bado serikali imeleta timu ya wataalamu katika mji huu kuendelea kusaka ndugu zetu wengine waliopotea na uharibifu mbalimbali wa mali, ambavyo kama soko la Kateshi unavyoliona hakuna hata meza hata moja, zote zimesombwa na maji pamoja na mali za watu ambazo mpaka sasa hivi hatujui nyuma wala mbele wala chanzo cha shida hiyo ni nini kutoka mlimani. Asante.
Haya, tuzungumze na mkazi mwingine na yeye bila shaka anafanya shughuli zake katika soko hili la Katesh hapa mkoani Manyara. Pole, habari.
Nzuri, kwa jina naitwa James Gabriel, ni mkazi wa Jerodomu, sehemu tukio lilipoanzia. Mvua ilianza siku ya Jumamosi saa 3 usiku, ila tukio la kutokea hapa ilianza saa 12 na kama kamili hivi. Ulikuja upepo ulioambatana na tope zito pamoja na maji, ikawa inavunja nyumba za watu, inaondoka na makazi ya watu kuelekea mjini. Kufika mjini ilikuwa inaua watu, ikifika inaua mtu, inachukua nyumba, inamtupa mtu pembeni, inaondoka na nyumba, inavunja. Maafa ni makubwa. Mpaka sasa hivi tunatafuta ndugu zetu. Soko kama linavyoonekana, hakuna sehemu hata moja la kufanyia biashara. Ndugu zetu wamefukiwa kwenye matope, hatujui msaada utatokea wapi. Mpaka sasa hivi hatuna mwelekeo wowote na hatujui tunaishi vipi, kwa sababu nyumba zetu zimevunjwa. Hatuna makazi pa kuishi, tunaishi hatujui tunaelekea wapi. Hatujui tunakula nini, kwa sababu mazao na kila kitu imechukuliwa ndani ya nyumba zetu, zimeletwa mjini. Asante.
Pole. Na mtazamaji, hao ni baadhi tu ya wakazi ambao ni wa Katesh hapa Manyara, na bado tupate kuwasikia wengine ambao pia wamepata dhoruba ya hali hii ambayo imewapata hapa. Habari?
Salama kaka.
Pole sana.
Asante. Kwa jina naitwa Samuel Sindano kutoka Balangdalalu. Na hii hali ni mbaya sana tangia jana, hii mafuriko ni makubwa mpaka leo tunaendelea kuwatafuta ndugu zetu. Kwa kweli hali ni mbaya.
Pole sana.
Asante.
Na mtazamaji, katika eneo hili hakuna sasa huduma ya umeme, lakini hakuna huduma ya maji. Ni kutokana na baadhi ya miundombinu ya maji kuharibiwa na mafuriko, lakini kadhalika miundombinu ya umeme. Lakini bado serikali hapa mkoani Manyara ikiendelea na jitihada mbalimbali za uokozi, na eneo ambalo limeathirika zaidi kwa mujibu wa wakazi wa eneo hili wanasema ni Gendabi, ambayo tutafika pia huko kuweza kujua hali ilivyo kwa hivi sasa. Lakini mawe ambayo yanaonekana hapa sio eneo lake yalipokuwa, yameporomoka kutoka huko mlimani na kuja katika eneo hili, na bado tahadhari zinaendelea kuhimizwa kuchukuliwa ili kuepusha madhara mengine zaidi. Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media, tutaendelea kuletea update kutoka katika mkoa huu wa Manyara.